Siku chache baada ya agizo la serikali kutoa mashamba makubwa yasiyoendelezwa na wawekezaji, wananchi wa vijiji vitano vya wilaya ya Kilwa wameiomba serikali kufuta umiliki wa ardhi hekta 35,000 zilizotolewa kwa kampuni ya BioShape Tanzania ambayo imetoweka kwa zaidi ya miaka 8 na kushindwa kutekeleza matakwa ya kupewa maeneo hayo kwa ajili ya kilimo cha zao la mibono. Taarifa ya Abdul Aziz Ahmed toka Kilwa mkoani Lindi inasomwa hapa studio.
Akizungumza baada ya mkutano wa hadhara wa kijiji cha Mavuji, kijiji ambacho kimetoa ardhi ya ekari 16,000, diwani wa kata ya Mandawa wilaya ya Kilwa Swahaba Matajiri pamoja na wakazi wa kata hiyo wameeleza kuwa hatua hiyo imetokana na kijiji kutonufaika na ardhi hiyo, huku mwekezaji huyo akitoweka bila taarifa kwa kijiji kwa zaidi ya miaka 8.
Tuna kilio kikubwa kulinganisha na ndugu zetu au jamaa zetu au wawekezaji ambao walikuja hapa kwetu kijijini kuomba eneo mwaka 1900 na 2006 kwa niaba ya kilimo cha mibono, lakini mpaka hivi ninaosemea 2016 hii tayari toka 2008 wametoweka na kutuaga na hatuna taarifa zozote.
Halmashauri ya wilaya ya Kilwa ikae na Mheshimiwa William Lukuvi, kwa sababu ndo waziri wa makazi na ardhi, yani waziri wa ardhi na makazi, kwamba yeye atusimamie swala hili. Hivyo sasa hivi hata Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anataka vijana wakalime sehemu, hawana sehemu, yani eneo hamna kabisa blaza. Mimi nakwambia, yani kama mwandishi wa habari, yani uzingatie hilo kwamba hawana eneo.
Walituahidi watatuwekea ukumbi wa mikutano, kama mikutano kama hii yote ilikuwa inafanyika sehemu kama hiyo, ni sehemu fulani hapo anaitwa Kizimbani, hakuna. Walituahidi elimu kule itakuwa, wataboresha vyakula, watakula watoto kula milo miwili, asubuhi watapikiwa uji, mchana watapikiwa ugali. Katika hakuna. Walituahidi hadi ni nyingi sana, hata kuzikumbuka zingine zinatuumiza vichwa.
Channel 10 inafanya jitihada za kufika halmashauri ya wilaya ya Kilwa ili kujua jitihada zilizofanywa na halmashauri hiyo kutekeleza hatua za ufutaji wa miliki hiyo na kurejesha eneo husika kufuatia kilio cha muda mrefu cha vijiji hivyo ambavyo vinapanga kutumia maeneo hayo kwa uzalishaji wa misitu ya hifadhi itakayomilikiwa na vijiji hivyo. Vijiji vinavyodai ardhi hiyo ni pamoja na Likawage na Inokwe, Liwiti, Migeregere na Mavuji.